Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mtu huyo ni Sayyiduna Ali.
Alimamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Bwana huyu, kwa nini tukumbuke siku ya kuzaliwa kwake? Tunakumbuka siku ya kuzaliwa kwake kwa sababu kwanza amezaliwa siku takatifu, siku ya Ijumaa.
Alimamu Shafii aliulizwa siku moja,
Siku ya Ijumaa kwa Waislamu ni siku ya amani, ni siku ya Idi, ni siku ya furaha.
akaombwa amsifie Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Hili jambo la kwanza.
Abiyati maarufu ambazo zinazosomwa inni lam tajid liamiri nahli qultu lahum madhi wa madhu lwara min ba'di ma'nahu madha aqulu liman huttat lahu qadamun fi mawdi'in wada'a arrahmanu yumnahu in qultu au ahlu luma ajazu an wasfi haidaratin wal'arifuna bima'na kutbihi tahu
La kufurahisha zaidi, bwana huyu Ali, Amirul Mu'minin Ali, amezaliwa tarehe 13. Mwezi 13 wa kila mwezi kwa Waislamu ni siku ya furaha, ni siku ya funga, huwa inaitwa Yaumul Bidh au siku ngeupe, ndiyo mwezi au tarehe aliyozaliwa. Zaidi ya hivyo, amezaliwa kwenye mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab kwa Waislamu ni moja katika miezi minne ambayo ni haramu kwa Waislamu kama wanavita na wasiokuwa Waislamu kusimamisha vita vyao.
in qultu dha basharin alaqlu yamna'u wa akhtashi llaha min qawlin
Kwa ibara nyingine, Waislamu kuna mwezi, mwezi huo unaitwa ni mwezi wa amani, mwezi huo ni mwezi wa makubaliano, mwezi huo ni mwezi wa maelewano, mwezi huo ni mwezi wa masikilizano, nao ni mwezi wa Rajab.
Alimamu Shafii aliambiwa, hebu tueleze ni nani Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Shafii akawaambia ya kwamba mtasema nini kuhusiana na Ali ibn Abi Talib alayhi salam?
Sasa katika mwezi huo ndiyo mwezi aliyozaliwa Sayyidina Ali. Kwa hivyo kitendo cha kusherehekea mwezi huu aliyozaliwa Ali, mwezi wa Rajab, ina maana tunasherehekea amani, ambapo naamini ya kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini pekee iliyochagua miezi maalumu ikasema miezi hii ni haramu kumwagwa damu hapa duniani.
Asema madhi wa madhu lwara min ba'di ma'na, sifa zangu mimi na sifa ambazo zilizotolewa na baadhi ya watu na baadhi ya binadamu, min ba'dhi maanahu, ni katika baadhi ya maana ya alimamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Lakini zaidi ya hivyo, bwana huyu leo ambaye tumekusanyika kwa ajili yake, huwa katika historia bwana huyu amezaliwa ndani ya Al-Kaaba.
Madha aqulu fi rajulin au madha aqulu fi man huttat lahu qadamun, nitasema nini kwa yule ambaye
Kwa Waislamu Al-Kaaba ni haraman amina, ni mahala pa amani. Mtu yoyote kama anafukuzwa, anataka kuuawa, akikimbilia ndani ya Al-Kaaba, Uislamu unasema ni haramu kumshambulia.
mguu wake ulikanyaga sehemu ambayo wadaa arrahmanu yumna, Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala aliweka chapa yake ile khatamun nubuwa.
Bali sio mwanadamu tu, hata wanyama wakiingia ndani ya Al-Kaaba ni haramu kuwaua, hata mimea iliyoko pale na aina yoyote ya kitu ambacho kina roho na uhai.
Mguu wa alimamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam siku ile anateremsha yale masanamu katika fathu ya Makka, mguu wa alimamu Ali ibn Abi Talib ulipanda katika mabega ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hivyo niseme kwamba siku ya kukumbuka mazazi ya Ali ambayo tumekusanyika kwa ajili yake, tumekusanyika katika siku ya kuienzi amani, tumekusanyika katika siku ya kuenzi maelewano, tumekusanyika katika siku ambayo naamini ya kwamba Watanzania wanahitajia mno siku kama hii ya leo ya kuenzi maelewano, ya kuenzi amani.
Mtume alitaka kupanda katika mabega ya alimamu Ali, lakini Ali ibn Abi Talib akashindwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu nuru ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi ni nzito kuliko nuru ya alimamu Ali ibn Abi Talib.
Na mwenyewe Amirul Mu'minin Ali aliyezaliwa ndani ya siku hii ana maneno mazuri, anasemaje?
Ali ibn Abi Talib asingeweza kumbeba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi.
Anasema
Bwana Mtume ikabidi asimame, alafu Ali ibn Abi Talib ndio apandie ili aweze kuiteremsha yale masanamu ambayo yalikuwa yanaizunguka ile Kaaba tukufu ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
sharrul biladi baladun la amna fihi wala khasm. Ukitaka kuangalia mji mbaya, nchi mbaya, ni ile nchi ambayo haina utulivu, haina amani, haina maelewano.
Sasa Alimamu Shafii anaishia kusema in qultu dha basharin alaqlu yamnau, ikiwa nitasema kwamba huyu Ali ni kiumbe, akili yangu itanizuia.
Kwa hivyo ninaamini ya kwamba siku hii ya leo sisi Waislamu wa Tanzania kuienzi siku hii ni jambo kubwa na ni jambo muhimu, kwa sababu ninaamini ya kwamba Waislamu wa Tanzania na wasiokuwa Waislamu, jambo la amani kwao ni muhimu, jambo la amani kwao ni zito.
Wa akhtashi llaha min qawli huwa Allah, na namuogopa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala nisije nikavuka mpaka nikasema Ali ni nani?
Bali Sayyiduna Ali, maneno yale yale ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akiyazungumza mara nyingi ya kwamba amani ya nchi hii ni tunu, Amirul Mu'minin Ali ameyazungumza kabla ya Mwalimu Nyerere.
Ni Mwenyezi Mungu. Ahadul Muwali anamalizia Shekhe Ridwan Darwish anasema famata Shafi'i wa laysa yadri ailahun rabbuhu am rabbuhu Allah.
Amirul Mu'minin Ali anasema ni'matani majhulatani as-siha wal aman. Kuna neema mbili wanadamu hawajui umuhimu wake. Moja ya neema hizo ni neema ya amani. Amani ni tunu ya taifa, amani ni tunu ya nchi, amani ni tunu ya watu wanaoishi katika eneo hilo.
Alimamu Shafii akafa aliyekuwa hatambui ni nani Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Kwa hivyo siku hii tunaungana na Watanzania wote na watu wote wa dunia kuenzi amani ambayo Sayyidina Ali ndiyo jambo ambalo alitilia umuhimu.
Ali rabbuhu am rabbuhu yaquluna li qul fi Ali madahi wa in ana in lam amdahahu qalu mu'anidu
Naamini ya kwamba Waislamu, Wakristo, mashehe, wachungaji, maaskofu na mapadri watakubaliana na mimi ya kwamba utulivu wa kuwepo kwao ndani ya makanisa siku za Jumapili na Waislamu kuwepo misikitini siku za Ijumaa ni kwa sababu ya kuenziwa amani hii.
ma sumtu anhu ash-shi'ra an dha'fi hafizi wala adri an mabda'i lahmiya walakin an al-ash'ari wallahi sumtu man alayhi ibtana qur'anuna walmasjidu.
Kiongozi yoyote wa kiroho, awe Muislamu awe Mkristo, atakapokuwa amani kwake siyo jambo muhimu, nadhania huyo hatakuwa kiongozi wa kidini.
Asema watu wananiuliza Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili, wananiambia ewe Ibn Abil Hadid, mbona tunaona mashairi mengi unazungumza wewe?
Kwa hivyo ninaamini ya kwamba Mkusanyiko huu wa leo mnaouona kwa ajili ya kumkumbuka bingwa huyu wa amani, muasisi wa amani, naona ni muhimu na ni tukio zito na ni tukio ambalo ni haki kuenziwa.
Ni Ajuzi Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. Mtu kakuthubutu kusherehesha Nahjul Balagha, maana yake ana ufasaha wa hali ya juu. Sasa wanamuuliza ewe Ibn Abil Hadid, kakusherehesha kote Nahjul Balagha na vitabu vyote vya mashairi ulivyotunga wewe, ulivyoandika kuhusiana na Al-Ghazala, kuhusiana na mambo ya mapenzi, kuhusiana na mambo kadhaa, mbona hatuoni uzungumze kuhusu Ali ibn Abi Talib?
Nasema ya kwamba Tanzania iendelee kubakia kisiwa cha amani, iendelee kubakia kisiwa cha maelewano kati ya Wakristo na Waislamu. Leo unapoangalia nyumba za Waislamu, huwezi kukosa nyumba ya Muislamu.
Akasema, yaquluna li qul fi Ali madaih, wananiambia nizungumze, nitaje madaih za Alimamu Ali ibn Abi Talib, wa in ana in lam amdahahu qalu muanidu, na ikiwa sijamsifu Ali wataniambia mimi ni jeuri.
Utapata ndani ya nyumba kuna Mary, ndani ya nyumba kuna Fatima, ndani ya nyumba kuna Johnny, ndani ya nyumba kuna Jumaa. Hivi ndivyo tulivyokaa Watanzania. Jambo hili kuenziwa ni jambo la busara, ni jambo kubwa na ni jambo muhimu, na leo tumekusanyika kumkumbuka bingwa huyu wa amani na muasisi huyu wa jambo la amani.
Ninaringa, ninajivua.